Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Tarehe ya 17 mwezi wa 6 kila mwaka, dunia nzima huadhimisha siku hiyo kama siku maalum sana kwa kina baba, maarufu kama sikukuu ya kina baba duniani. Na kupitia siku hiyo maalum sana, watu wengi huwakumbuka baba zao wakiwemo watoto, wanaume zao wakiwemo kina mama, ingawa wengine ni marehemu na wengine sio marehemu, lakini kila mtu humkumbuka kwa nafasi yake. Wasanii mbalimbali pia hawakuwa mbali kuwakumbuka baba zao. Ila ishu kubwa hapa ni kumuhusu Zari the Boss Lady ambaye alimposti aliyekuwa mpenzi wake wa zamani ambaye kwa sasa ni marehemu Ivan Dodoni, na kisha kuandika pale chini katika page yake ya Instagram kwamba Happy Father's Day to me, the late Donny and all the women play both roles. We are the real MVPs, gone but you still here for us in all possible ways. We miss you. Huo ni ujumbe ambao Zari the Boss Lady aliandika kama ishara ya kumkumbuka aliyekuwa mpenzi wake ambaye kwa sasa ni marehemu Ivan Dodoni, ishu ambayo watu wengi wamechukulia kama ni ubaguzi, kwani hajamposti Diamond Platnumz, kwani mpaka sasa Diamond Platnumz ni baba wa watoto wake wawili. Na ishu hiyo imepelekea mwanaharakati Mange Kimambi kumdisi sana Zari the Boss Lady, na kupitia page yake ya Instagram Mange Kimambi alimposti Diamond Platnumz akiwa katika hali kama ya huzuni sana na kuandika pale chini ya kwamba Wabongo bwana, huyo mganda sijui kawapa nini, mnamsapoti tu pumbavu wowote bila kufikiria. Diamond provides for his children, no one can say otherwise, never. They live in their father's house. Yes, nyumba ni ya Diamond. Sasa kama baba ametoa pa kuishi na mama yao ana kazi, basi si sawa mama atoe pesa ya kula watoto? Au mnataka atoe nyumba ya kuishi na pesa atume kila mwezi, na huku mama mtu anadai yeye ni boss lady ana mabilioni? Sehemu zote duniani kama mama ana kazi wanagawana majukumu 50 kwa 50 na baba. Tena ilibidi Zari amuishi Diamond Happy Fathers hata kabla ya Ivan, maana hao watoto wa Ivan kawapa pa kuishi. Yaani anamdharaulisha Dai wakati huyo Ivan watoto wake wenyewe hawana pa kuishi. Dai anawastiri. Stupid. Sasa huyo aliyemwishi Happy Father's Day, why asingeacha nyumba ya wanaye kukaa? Wanafanya nini kwenye nyumba ya Dai? Na kuhusu kuwaona hao watoto, he doesn't live in South Africa. Afanyaje zaidi ya kwenda kuwaona mara moja moja? Na huyo mwanamke amegoma wanaye kwenda Bongo kutembea bila yeye. Sasa Dai analaumiwa vipi? Anaongea tu kwenye mitandao kuwa they are cooperating but she's using those kids kumpelekesha mwenzie. Huyo Zari kinachomsumbua ni kitu kimoja tu, anataka Diamond hata kama hayuko naye amcontrol kama alivyokuwa anamcontrol Ivan. She doesn't want to see him all happy, especially with someone else. She wants him all stupid in love and doing what she wants kama Ivan alivyokuwa. Na ndiyo maana kuto kumsifia Ivan, maana jamaa alishindwa hata kuwa na mwanamke aka move on. Alibaki kuwa zezeta la Zari and she's slowly breaking Diamond pia mwaka naye aje kuwa zezeta lake kama alivyokuwa Ivan. Hao kina Esma wanaona sifa kusema ndugu yao ana stress, hana furaha. Wamesahau mwisho wa Ivan ulikuwa nini? Zari atamstressisha huyo mtoto mpaka basi. Mnadhani Diamond ana hali gani huku akifikiria nyumba yake wanakaa Waganda wanne wasiomhusu, alafu bado hawaambiwi hata Happy Father's Day? Acha hao kina Esma waone sifa ndugu yao kuwa na stress, kuna siku watalia machozi ya damu. Na hicho ndio kitu ambacho Mange Kimambi amekiposti kumuhusu Zari the Boss Lady, ambapo kwa upande wake yeye ameona kama Zari the Boss Lady anamdharau sana Diamond Platnumz. Wewe mpenzi mtazamaji, una lipi la kucomment kuhusiana na swala hili hapa? Usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexander na mimi nakipenda ni The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.